Na tutoe pongezi za dhati tu, katika awamu ya kwanza mlifanya vizuri na ndiyo maana nyinyi hapo mmeitwa siku ya leo kuja kushirikiana nasi katika zoezi hili. Wamo baadhi yenu ambao hawakufanya vizuri, hawakubahatika kuitwa katika zoezi hili. Sasa matarajio yetu kwamba kutoa wito kwenu na kuwaeleza kwamba ukifanya vizuri basi utaendelea kushirikiana na sisi katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Lakini kama alivyosha kusema watangulizi hapa kwamba lengo la mafunzo hayo kuhakikisha kwamba kuwakumbusha yale yote ambayo mnapaswa muyafanye katika vituo vya uandikishaji, kuwa weledi, kuwa na kauli nzuri katika vituo vya uandikishaji, lakini kuhakikisha kwamba kumpa haki yule ambaye ana haki ya kuandikishwa na kuto kumwandikisha yule ambaye hapaswi kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo wito wangu kwenu, tuhakikishe kwamba tunazingatia sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Sasa kama kuna maelekezo, kuna miongozo itatoka kwa mkurugenzi na maafisa wake ambayo imetoka moja kwa moja na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa hiyo tunatarajia kwamba watendaji wote ambao wapo katika darasa hili hivi sasa wanakasimu haki na majukumu yao yote kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, kwa sababu ndo atakuwa kiongozi wao katika mchakato mzima wa uandikishaji. Si vizuri kwamba afisa amekuja katika kituo chako na amekupa maelekezo yaliyo rasmi na baadaye kuto kuyatekeleza, kwa sababu maagizo yote yanayokuja yanakuja kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi. Kwa hiyo wito wetu kwenu kuhakikisha kwamba katika nyakati hizi tunaondosha upenzi na ushabiki wa aina yoyote wa kumnyima mtu haki yake au kumpa haki mtu ambayo isiyokuwa yako.